Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mengi yamezungumzwa, wengi wao wakawa wako kimya. Kumbe Simba tayari lile jambo walilifanya mapema. Utakwenda kumsikia hapa Mo Dewji akifunguka kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama. Je, ni kweli ameongeza mkataba au je ni kweli hana mkataba na klabu ya Simba? Utakwenda kumsikia hapa Mo Dewji, mwenyekiti wa klabu ya Simba. Licha ya mambo mbalimbali kuendelea kati ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Chama, kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea. Tuliona Bumbuli kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba tunazungumza na Faridi Musa juu ya jezi nambari 17, lakini pia tukaona Dismas Teni kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungusha jarada, yani jarida ambalo lilikuwa mwanzoni lina picha la Chama. Wengi wakasema kwamba ni mambo ambayo yamevujishwa kwa siri, na Dismas Ten akaweza kuweka wazi kwamba tayari Clatous Chota Chama amesaini mkataba na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hii leo Mo Dewji amefunguka. Haya hapa, hebu tumsikilize Mo Dewji, mwenyekiti wa klabu ya Simba, kuhusiana na mkataba wa Clatous Chota Chama.
Kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo, lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize. Kwa nini nimeona post yake leo, ananiambia Mo, Chama, Chama, Chama. Kwa hivyo Chama tushasaini naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya kweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesaini naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tumalize hapa. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed, Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi. Angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka, mbona amebaki bana, amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba, viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri, na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama, matter close, Chama is a Simba Sports Club player. Mimi zaidi ya hiyo, jana kwenye bodi tumeongea mambo mengi sana, tumejipanga kwenye issues nyingi.
Kumekuwa na kamati mbalimbali, lakini naona siku hizi kuna mapropaganda za uongo na ukweli ambazo zinaendelea. Unajua mwisho wa yote ukweli utaonekana. Kwa nini kuna gazeti nimesoma nimeona kwamba Chama ameshavaa jezi ya Yanga kabisa. Sasa unajua yani hiyo kitu ni mtu unaweza kupelekwa mahakamani kufanya hilo. Kwa hivyo tusiende na issue za rumors au issues za vitu ambavyo vinaongelewa barabarani au vinaongelewa na viongozi mbalimbali ambao labda wanajaribu kupotosha ukweli. Sisi Simba, we are a corporate organization, hatuwezi kuropoka ropoka hovyo. Siku tukisema tumesema na hilo linatokea. Kwa hiyo issue ya Chama mambo